Wadau, nasikia nikiwa nimepandwa na hasira kabisa, kwa sababu hii serikali yenye inatukata ushuru iko wapi iokoe wasichana kama hawa wanateseka?
Nasikia nimechanganyikiwa akili yangu.
Huyu msichana anawekea hapa anakatwa 500 Saudi riyal na mshahara wake ni 900 ati kwa sababu alipitisha maji kwa kahawa.
I'm not comfortable. Nasikia tu, nasikia
Kahawa inafanya ukatwe 500.
hapa on Msongo alikuwa hapa kunilipa on date 27.
500 ni more than 20,000 Kenya shillings. Msichana anakatwa na serikali iko hapo na iwezi kamtetea.
Hakuwa hajainilipa.
Iko wapi serikali ya Kenya yenye inaitisha ushuru?
So mi nimekuwa tu nikitulia simuulizi.
Kwanza itetee watu kama hawa, alafu mrudi mtuambie kuhusu ushuru.
Kumbuka umeacha watoto nyumbani na familia yako inahitaji wakule, ndio maana ukajituma ukakuja huku.
Ni akina nani mumeweka kwa hiyo embassy wenye wanashindwa kuokoa wasichana wakati ile wanapitia shida kama hizi? Unafanya mshahara wa 900 alafu unakatwa 500 kwa sababu ya kitu inaitwa kahawa.
So nimekuwa tu nikifanya kazi bila kuuliza.
Kahawa na siku haribu ni maji tu umepitisha kidogo.
And then
Nilisema serikali ya Kenya ijali wasichana wale wako Gulf.
leo sasa
Mkona gani mchezo?
mdosi wangu akaamka akaenda shule, tukabaki na mshosho.
Tunataka kuona hii serikali yenye inatuitisha ushuru ikitetea wasichana kama hawa.
Mi nikaamka nikatengeneza kahawa nikapelekea mshosho.
Huyo msichana amenyang'anywa 500 yake kwa nini?
Shosho akaanza kugombana akiniambia ati nimeweka maji, nimeweka maji mingi.
Na kwa agent wake make sure umeshughulikia hii kesi, kwa sababu kama utashughulikia embassy ya Saudi Arabia na huyo agent, nyinyi ndio tutalaumu, tutawawekelea lawama na uzito yote, kwa sababu nyinyi ndio mnastahili ku make sure huyu msichana amesaidika.
Nikamwambia basi nipe niende niongeze nini, niende niongeze kahawa. Akasema hapana, nitakunywa. Sasa sijui mdosi wangu alitoka shule, sikuwa around, nilikuwa nimekuja ku-iron nguo,
500 yake hawezi nyang'anywa na Mwarabu mkatili. Msichana amefanya kazi. Kahawa ni kahawa gani ya 20,000? Ni kahawa gani ya 20,000?
ndo akani. Hey guys, please, I need your help 'cause here nasikia nimechanganyikiwa akili yangu. I'm not comfortable, like nasikia tu, nasikia ni hivi hapa on mdosi wangu alikuwa hapa nilipo on date 27 hakuwa hajainilipa. So mi nimekuwa tu nikitulia simuulizi. Kumbuka umeacha watoto nyumbani na familia yako inahitaji wakule, ndo maana ukajituma ukakuja huku. So nimekuwa tu nikifanya kazi bila kuuliza do. Then leo sasa mdosi wangu akaamka akaenda shule, tukabaki na mshosho. Mi nikaamka nikatengeneza kahawa nikapelekea mshosho. Shosho akaanza kugombana akiniambia ati nimeweka maji mingi. Nikamwambia basi nipe niende niongeze nini, niende niongeze kahawa. Akasema hapana, nitakunywa. Sasa sijui time mdosi wangu alitoka shule, sikuwa around, nilikuwa nimekuja ku-iron nguo. Ndo akaniita akaniambia umetengeneza kahawa yenye iko aje? Nikamwambia maybe nilikosea, sikuweka nini, sikuweka niliweka maji mingi, but niliambia shosh ni I'm sorry, akitaka nirudishe tena. Akakataa, but I'm sorry. Akaniambia leo ndo nilikuwa nikulipe, but nitakukata mshahara, umewaste kahawa. Ati mama wako alimwaga. Nikamwambia utanikata ngapi? Juu kwenye niko si mahali unaweza sema unaweza kuwa rude urudi kwenu. Nikamwambia utanikata ngapi? Akaniambia 50. Nikamwambia it's okay, we ukate, haina shida. Then asikafika saa hii kitu kama 6 akaniita akaniambia nataka kukulipa. Nikamwambia ni sawa, si tulielewana nitakata 50? Nikamwambia ya. Akaniambia unajua si 50, ati ni 100, 500 na sana ndio unajua tunalipwa 900. Nikamwambia si uliniambia ni 50, 500 ya nini? Ati ya hiyo kahawa inakaanga expensive, so unajua ni ya mkebe ni expensive 500. Nikamwambia lakini si kama nili request tu hiyo kahawa yako, si nilitoa tu na glasi tu once nikaeka ingine iko. Sasa hiyo 500 ndio unaenda kubuy na glasi, basi unikate hata so mbili. Akakata akaniambia ati niliwaste na hiyo mafuta yenye anaenda nayo na gari kubuy hiyo kahawa kwenye anaendanga kubuy ati mafuta. So guys, alinilipa 400.
Alinilipa 400. I don't know what to do. Mi mwenyewe since time nilikuja hapa kuna tarehe mnaelewana na mdosi wako atakuwa anakulipa. So tukaelewana atakuwa ananilipa on day 27. Hiyo 27 hata nilipangi, anaenda hadi day 29, but mi naelewa. Lakini mi kitu kimeniuma tu sana. Hiyo kahawa mtu anakukata 500. 500 na salary ni 900, anakulipa 400. So wanajua tu hakuna kitu unaweza wafanyia. That's why they are treating us like this. Guys, please, I need your help. Nifanye aje?